Nazo sauti za watoto zilisheheni kwenye vikao mbalimbali vya kongamano kuhusu mabadiliko ya tabia nchi COP28 jijini Dubai. Kwenye hafla ya kuzindua kitabu cha watoto kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, mtoto Naomi mwenye umri wa miaka 14 alichangamsha kikao kwa kusema kuwa ni wakati wa viongozi kuwahusisha na kuwasikiza watoto, kwani watoto ndio waathirika zaidi kwenye majanga kama ukame na mafuriko. Wakati huo kijana mmoja kutoka Nigeria amezindua mchezo unaowafundisha watoto kuhusu namna za kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
So now I can
We have to fight for climate change because this is really affecting the next generation. This means if we leave climate change to rule over us, to rule over the children, to take the children away, we'll have no generation because all the children will be dead.
The idea behind the game is let's find an alternative strategy that works better. Can they play a game and have fun with their friends and still understand what climate change is or what environmental pollution is?
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo ya vijana wakipitisha